Hi guys, how are you? How are you all? Welcome back again huku kwa Joyce Capstone. Niko na kikombe, yes, sijui kama ni chai, maziwa ama ni uji. Karibu tukunywe pamoja as we listen to our next video. And before I proceed, let me take this opportunity, sitachoka kuambia please subscribe. And for those who have already subscribed, thank you so much. Wewe huja subscribed, Mungu akukuze ndio ukubali kusubscribe. Comment, like, share na tuendelee na hii safari. And as we said, we are here to inspire, to encourage and to give hope. Because sometimes, as I said in my previous video, we do not have to wait that everything to work well, any ati kila kitu ikuwe 100% so that we can testify the goodness of God. For whatever God has done for you, the little things, yani hata kama ni kidogo ama ni kubwa, when you praise God or when you give thanks to God, his blessings comes down. So I decided to testify the goodness of God so that maybe this one will touch him, will touch his heart, ateremshe baraka zake kwetu. And nilisema in my next video I'll be talking about life after secondary school. Mlisikia vile nilisoma primary, secondary, and Joyce, what about after you are done with secondary school? And I wanted to do nursing after secondary school. And you know why? Because most of the time I was with nurses. Nilisema nikiwa primary school, I spent almost 7 years nikiwa in and out of hospital. Ni in and out, kizungu nayo. Most of the time ni spend hospitali. And you can imagine watu wenye nilikuwa na now most of the time ni nurses. And I used to admire that life of nurses. Kwa sababu mi nilikuwa pale kwa kitanda ya hospitali, nilikuwa nasikia as if niko kwa jela. And you miss that freedom. Yani unaangalia sasa wenye nilikuwa naangalia naona wako na life mzuri, it's only the nurses. And as I told you, my cousin used to work in Nazareth Hospital, that is Purity, the one I explained in my previous video. So kwa nyumba zenye walikuwa wanakaa ni huko tu, huko kwa hospitali walikuwa na nyumba wamejengewa huko, and they were so nice house, they were nice houses. Na wakati siko hosi nilikuwa kwake, and most of the time kwa sababu singeenda sana, saa zingine niko hapo nje kuota kajua, mara narudi kwa nyumba. So watu wenye nilikuwa naona sana sana ni nurses. Naona vile wanaenda na shift, mtu anatoka shughuli zake, anaoga, anaenda kwa job wakati wa shift yake. And I really used to admire that life. Nilikuwa naona, I think all nurses wanaishi maisha kama hii. So after secondary school, mi nilikuwa natamani kufanya nursing. But those days, hakukuwa na colleges mingi. The only college that ilikuwa inajulikana sana ya nursing ilikuwa KMTC. And kupata nafasi KMTC, it was very difficult. It was not an easy task. Unless uko na connections ndio upate huko. And I believe nilikuwa nimequalify kuingia nianze na certificate hata kama sio diploma kwa sababu mathematics, but I thank God sikupata hii. And in fact hakuna kitu nilipata D minus mimi. I thank God. So I was able to start with certificate. But kupata college wakati huo, it was so hard. And wakati tulitafuta ya nursing ikakosa, my mom decided nifanye teaching. Hey, we. And nikatafutiwa college ya teaching na nikaenda. And it was a Presbyterian college, yani ni a church. And after kumaliza form 4, unasikia, unajua ukiwa shule unasikianga kama umefungwa ama umefungiwa mahali. So you can imagine after kumaliza shule unasikianga kama umepata freedom. So in my mind nilikuwa nafikiria kwenda college ni kuwa na freedom, yani ni kama umefunguliwa.
And at the same time nilikuwa nafikiria kufanya teaching, nitaenda tu ni specialize na subject zenye nitakuwa nasomesha. I'm telling you, I salute all you teachers because teaching is a calling. Huwezi toka anywhere ufikirie utaenda kufanya teaching. It is not an easy task. So for you teachers, heko kwako, kwa sababu it's a calling. Tulikuwa tunasoma I think 18 subjects including PE. Najua mi nilikuwa primary, hata nikiwa secondary, I was not that active in PE kwa sababu ya shida ya mguu. So you can imagine sasa nimepona, secondary nimesoma bila shida. So hata kwenda college it means nimepona. So you have to be engaged in those PE. Ha, to make the matter worse, by the time tulikuwa by the way nilienda hiyo teaching one term, nikasoma one term. Na wakati tulikuwa tunafunga hiyo after that one term, tulikuwa tunaambiwa next term when you are coming, you come with teaching aid kits. So mwende mtengeneze bin bags, I think to toys. Hey, mi nilikuwa nasikia hivyo, nasikia guy, mimi hii siwezi, sitaweza. And you know what, wakati tulifunga na nikaenda nyumbani, nienda nikaambia mom, ai mom, don't waste your money because mimi sitawezana na hii college, sitawezana na hii ya nini ya teaching. Na mama akaona akiendelea kulipa she will waste her money. And so akaniuliza, sasa juu umekataa teaching, utafanya nini ingine? Do you know sikurudi hiyo teaching? Wakati watu walikuwa wanafungua mimi sikurudi, nilienda tu kuendea vitu zangu. Wakati nilikuwa nafunga sikubeba, niende nijaribu mam, nione kama atakubali, mi niachane na hiyo teaching. So wakati watu walifungua mi niliendea vitu zangu na nikarudi home. And now my mom asked me after that, what do you want to do? Na wakati huo kompyuta ndio zilikuwa zinatokelezea, ndio zilikuwa top, Computer packages. Na nikamwambia mi nitafanya computer. And akanilipia na nikafanya computer. And huko katikati nilikuwa nafanya temporary jobs, like I was employed in a boutique. Nikafanya fanya boutique. And you know wakati huo haukuangi na matumizi mingi, it's all about you. So nikafanya kwa boutique, and in another office nilikuwa nafanya ya land leasing. Na sikulipwa hata ndururu. But I don't blame the employer, that person who had employed me, because the office was just a new office. Hata yeye alikuwa anajaribu tu kuona kama mambo itakuwa mzuri. And it was a new organization, a new company alikuwa anajaribu kuona kama itafanya. So mi nikapewa kazi ya receptionist. I worked there for several months, but sikulipwa hata mwezi mmoja. But I don't blame him because ilikuwa a new office na hakuna client walikuwa wanakuja, so hakuna pesa angenilipa nayo anyway. Si ati alikataa, ni venye tu haiku make. And life continued. And from there, after nilimaliza now the computer packages, I got now the main job. Niliajiriwa kwenye nimekuwa nikifanya for almost 13 years, and it was a good job. But I started, the first job that I got there, I started as a messenger, office assistant. Kazi ya kupika chai na ku clean office and to deliver maybe mails. And it was a good job. And I thank the management of that organization, because from there, I was given some promotions here and there. The first promotion that I got was as a customer care assistant. From there, I worked in various departments, and it was a nice job. I really enjoyed working there because I worked there for almost 13 years. And by the time I was being employed, I was transferred to another place apart from where I used to live.
And after going to that new place, I stayed there for 5 years working in the same organization. And I think kwenda huko nilikuwa naenda kutafuta husband. Because within the 5 years nilikuwa nimepata now my partner in crime. And life started as a married person now. And within the 5 years, within the 5 years, we were blessed with the firstborn. Let me tell you, ukipata mtoto, Mungu akubariki na mtoto, uone mtoto wako ako sawa, he can sit, he can crawl, he can stand, he can walk. Don't take it for granted. Be thankful to God kwa sababu sio kawaida. Our firstborn child was okay, he grew up well and we thank God. And after sometimes, yani unajua sasa marriage life ni kama mmeona the next thing ni kupata maybe watoto, Mungu awabariki na watoto. And sasa tumepata firstborn, and later on we decided to get the second born. Now maisha ingine inaanza hapo kwa second born. I thank God okay, tulibarikiwa na second born vizuri, but by the time that child was supposed to be sitting, he could not sit. By the time you expect him to crawl, he could not. Hata shingo yake kusimama wakati inafaa kujisimamisha haingesimama. So he had a problem, but we could not, yani hatungeelewa ni shida iko hapo. And you are still young, a young mother, you have no experience. So you think, I think, unafikiria ukimpea time, things will work out well. But it did not happen. And that will be my next video, kwa sababu I think it will be a long, long story, because it is a journey of how it started, how we realized the child had a problem, because he had a heart problem. And as I have stated in my previous video, to an extent, tulimpeleka hadi India. And going to India, it's not just like popping in any hospital. You need finances, and it's not pesa kidogo, sio pesa kidogo, ni pesa mingi. How, okay, Mungu alitusaidia. You see, it's a journey that I'll explain venye tulipata finances, venye tulienda India, venye madaktari walikuwa wanasema, because that one is a big, big miracle to us, and we really thank God. Let me share it in the next video because I don't want to make this video so long. So kindly continue subscribing and hit the notification bell. Ndio nikiupload any video unakuwa notified, because I want you to see that journey, what it entailed. It was a long journey, it was a tough journey, but all in all, we are here to glorify God for whatever, even hata kama ni kitu kidogo amekufanyia, just testify. Na ukitestify utaona mambo yake, utaona baraka zake, kwa sababu Mungu huwa anafurahishwa na, yani wakati tunamworship, hiyo ndio inamfurahisha. Na akifurahi kwa kutestify kwetu, na akiona tuna at least we appreciate for whatever he has done for us in our lives, atakuja na baraka zaidi. Also, I'm here to encourage someone out there who could be going whatever I have gone through. Aone, there is nothing that is permanent in this life, nothing. So continue subscribing, commenting, liking and sharing, so that nikiupload video unakuwa wa kwanza kuona. Tutembee hii journey pamoja. Thank you so much. I really appreciate you all. God bless you. Continue being a what? A blessing even to someone else. Hiyo kidogo, kitu kidogo unafikiria haiwezi guza mtu. Endelea kubariki mtu ama kuguza. Hata hiyo kuongea unapea mtu hope, unapea mtu nguvu. It means a lot, maybe to someone else. You never know. So for now, God bless you. Thank you so much. Let's meet in the next video. Bye. Hey, hey, imekataa ku.